Katika maasi. Maasi ndio yanayotufanya sisi tuwe akili zetu kama zilivyo sasa hivi kwa vijana wengi ambao tumehadaika zaidi, hasa mambo ya simu na nini yametuchanganya sana. Kwa hiyo ya kwanza, dhakaun, ni kuwa na akili mzuri. Akili mzuri ni lazima uichunge wewe mwenyewe, uilinde ile akili iwe mzuri. Dhakaun wa hirsun, na uwe na pupa na kusoma. Ikiwa hauna pupa ya kusoma, huna bidii ya kusoma, basi itakuwa vitu vinakupita. Wa hirsun wastibarun, istibar ni uvumilivu kwa yale mambo yanayokukuta kipindi kile unasoma. Kuna mambo mingi pale katikati yanakukumba, haya na haya, zile anasa na nini zote uziweke mbali. Istibar, kuweza uvumilivu, ukaweza kusoma inavyotakikana. Wa bulghatun, bulgha. Bulgha ni kitu ambacho sio kama sisi hali tulio sasa hivi. Ukianza kula unakula mpaka kuinuka huwezi. Kwa hiyo bulgha ni luqaimat, ni matonge fulani tu kiasi cha weza kujikimu, kuweza kuinuka na kutembea na kufanya kila kitu. Siku zote shibe, ukishiba sana huwezi, akili haifanyi kazi, haifanyi kazi kabisa. Ni lazima uwe na unakula, ni lazima kula, lakini ile kula yako iwe ni kula kwa kipimo. Wa hirsun wa bulghatun wa irshadu ustadh au wa suhbatu ustadh, wa irshadu ustadh wa tuli zaman. Irshadu ustadh, mwalimu wako ndio awe kila kitu kwako wewe, anachokukataza, anachokuelekeza, uwe ni mwenye msikilivu zaidi. Wa tulu zaman, na zama ziwe ni zirefu za kuweza kusoma. Sio wewe leo uko kwa mwalimu huyu, kesho umeondoka kwa mwalimu huyu umeenda kwa mwalimu mwingine, kesho kutwa umeondoka pale umeenda madrasa nyingine, wewe umeenda la tul zaman. Ile ilmu ina baraka kuliko ilmu ya kukata kata. Hili ni la kwanza kwa ufupi. La pili, tumwangalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuanzia hajapewa utume mpaka kapewa utume. Alipopewa utume alikuwa miaka mingapi? 40. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kupewa utume. Lakini tuangalie hii miaka 40 alikuwa namna gani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.